Naam, tujikumbushe kuhusiana na hawa Native Americans, wa Amerika wa asili kabisa. Ehe, Native Americans. Hawa Native Americans walimjuaje Mungu? Kwa sababu kihistoria ni kwamba hawa Native Americans walikuwa watu waliokuwa wanamjua Mungu sana. Walimwamini Mungu, walimwabudu Mungu, walimtambua Mungu kwamba Mungu yupo. Sasa nani aliyewahubiri Injili? Nani aliyekwenda akawahubiri Injili? Akawaambia mjue Mungu, akawaambia acheni dhambi, akawaambia mbingu ipo, akawaambia jehanamu ipo, akawaambia mpendane. Nani aliyewafundisha hawa Native Americans? Kimsingi, tukirudi nyuma kidogo, tutakumbushana na kuona kwamba Native Americans, Biblia ndiyo haiwataji moja kwa moja kwamba wanatokana na uzao wa Jafet, lakini kihistoria na theolojia na tafiti mbalimbali zinaonyesha hivyo kwamba hawa jamaa ni watu waliokuwa wanatokana au wanaotokana na ule uzao wa Jafet. Tukumbushane, tunakumbuka kwamba Nuhu alikuwa na watoto watatu. Vizazi vitatu, watoto watatu. Shem, Ham na Jafet. Watoto hao Shem, Ham na Jafet. Sasa hawa Native Americans inaaminika kwamba wanatoka katika sehemu ya Jafet, katika uzao wa kina Jafet, na waliweza kumigrate, waliweza kuhama, kuvuka daraja, wakahama nyakati zile, miaka mingi sana iliyopita. Ehe, narudia kidogo tu kwa sababu klipu hii nilishaizungumzia hapo nyuma, mambo mengi kuhusiana na Native Americans. Kwa walipohama basi wakaweza kuishi katika hili taifa la nini? La Marekani. Kwa hiyo walikuja wakiwa watu wanaomjua Mungu, wanamwamini Mungu. Na kama tulivyokwisha kusema, hakuna aliyewahubiri Injili, hakuna aliyewafundisha kuhusiana na dhambi na mambo mbalimbali yanayohusiana na Mungu, ila wao tayari walimwamini Mungu, walimjua Mungu kutokana na uumbaji wanaouona. Yaani ile spirit, ile roho ya kumwamini Mungu ilikuwa ndani mwao moja kwa moja. Ilikuwa ndani mwao moja kwa moja. Walitambua uwepo wa Mungu, walitambua mapenzi ya Mungu moja kwa moja ndani ya mioyo yao. Hao ni Native Americans. Kwa hiyo waliweza kumwamini Mungu kwa mfumo huo, wakamwabudu, wakamtumikia na wakamheshimu Mungu wao kutokana na uumbaji waliouona, yaliyowazunguka, na Mungu pia alikuwa tayari ndani mwao moja kwa moja, automatic. Unaweza ukaona hapo. Na kutokana na hao Native Americans kuweza kumigrate na kuhamia katika taifa la Marekani, basi vizazi na vizazi, vizazi na vizazi vilivyofuata pale Kutokana na wao sasa hao viliendeleza ile spirit, ile roho ya kumcha Mungu, na mpaka sasa taifa la Marekani linashikilia kanuni hiyo, linashikilia mila na desturi hiyo, linashikilia utaratibu huo wa kumwamini Mungu sana. Na ukitazama vizuri ni kama utagundua kuwa taifa la Marekani hakika ni taifa linalomwamini Mungu, linalomtanguliza Mungu, si kumsema tu katika kinywa, hapana, ila ni katika matendo pia. Ndio maana utaona hata katika fedha yao Marekani, sarafu au noti zimeandikwa "In God we trust." Unaona? Yaani sijajua kama kuna nchi nyingine ambazo fedha yao imeandikwa hivyo, lakini nadhani fedha ya Marekani hiyo moja kwa moja inayo jina hilo, inalo nembo hiyo kwamba "In God we trust", kwamba tunaamini katika Mungu. Na ni kweli taifa la Marekani linaamini sana katika Mungu kwa matendo pia. Kila kiongozi anayeingia katika mamlaka kwa maana ya urais, unaona kwamba yeye pamoja na mambo mengine, lakini sera yake kubwa ni kumtanguliza Mungu, ni kumtanguliza Mungu. Ndiyo, sio viongozi wote wenye uwezo wenye utayari wa kumtanguliza Mungu, wengine ni hivyo, lakini hata kama kiongozi anaweza akawa si mcha Mungu sana, lakini kutokana na mwongozo wa taifa, dira ya taifa, basi anajikuta huyo kiongozi naye lazima asimame, atawale, aongoze katika mfumo wa kumtanguliza Mungu. Kwa taifa la Marekani ni taifa ambalo linamtanguliza Mungu bila kificho, bila kificho, linamtanguliza Mungu bila kificho, Bila kificho, bila kusita sita, bila kuficha ficha, linamtanguliza Mungu wazi wazi. Aha. Kwa nini? Ni kwa sababu ya asili ya watu wa Marekani, asili ya watu wa Marekani wa zamani, jinsi walivyo weza kuishi wakimtegemea Mungu, wakimtumainia Mungu. Kwa hiyo hiyo spirit, hiyo roho ya watu wa zamani hao, Marekani wa kizamani, iliweza kuenea vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, hadi sasa taifa la Marekani ni taifa ambalo kwa kweli linamwamini Mungu sana, linamwamini Mungu sana, linamtanguliza Mungu sana. Ehe, kwa hiyo kihistoria ni kutokana na hivyo vizazi vya Jafet ambao ndio hao Native Americans. Na baada ya hao sasa taifa zima limekuwa ni taifa la kimungu, taifa la kumcha Mungu, taifa la kumtanguliza Mungu, taifa la kumhubiri Mungu bila uficho. Hao ndio Native Americans. Tutazidi kuzungumza zaidi na zaidi. Mungu alibariki taifa la Amerika, liendelee kumtumikia Mungu, liendelee kumwamini Mungu, na Wamarekani wote Mungu awabariki sana. Amen.